Subhanallah, katika kupita tu nimekuja kuona kwamba kuna kijana ni Muislamu, yani yeye, yani hii TikTok alivyochukulia very serious to the extent kwamba anachukua dare za comments, yani kitu yoyote akiambiwa afanye basi yeye anafanya. Nitakupa mfano mmoja. Yeye kuna comment moja anaambiwa, mwambie mamako bana, mimi ninaacha dini ya Kiislamu.
Allah.
Subhanallah.
Na yeye subhanallah akachukua, hiyo rahisi sana, mama bana, mimi nishaacha dini ya Kiislamu. Na yule mother maskini, yani very serious.
Ukiona ni serious.
Sasa hebu angalia watu wangapi wanakuwa influenced yani katika hali hii ya TikTok, kwamba kuna watu yani wako paka yani wana stress ya kutaka zile likes na views to the extent kwamba akiambiwa kitu yote afanye. Sasa sisi ambao tunatazama na tunazungumza hapa, yani ni wangapi wamekuwa influenced kupitia huyu kijana mmoja tu kwamba ataambiwa kitu yote afanye na yeye atafanya, kama ni kumuudhi mamake, kumuudhi baba yake, hata kutojali kitu yoyote yani, na kufanya
Uko tayari.
Community.
kutomuogopa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumuudhi mzazi.
Allah Allah.
Maanake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atuhusia, qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil
Iyah
Wabilwalidain.
walidaini ihsana, tuwatendee wema wazazi wetu.
ihsana. Sah.
Na katika njia rahisi ya kuingia peponi
Hata
Naam.
ni kuwatendea wema wazazi wetu. Lakini subhanallah, utaangalia vijana, yani hii point na hii fikra ya kutojali kwamba mimi namuudhi mzazi wangu na namuudhi Mwenyezi Mungu.
Ndio kabisa.
Maanake ukimuudhi mzazi Mwenyezi Mungu anaudhika pia.
naudhika.
Ndio.
Yani bila kutafakari, hii ina influence watu wengi pia kufuata hiyo hiyo mwendo.
Hata huyo jamaa kuna siku aliambiwa, yani tumia maneno ya kimatusi mbele ya mamako.
Naam.
Allah subhanahu.
Walikaa na mamake katika gari, akaongea na mamake, akaanza kutumia ile matusi mabaya sana yale kizungu yale. Mamake yampiga hivi, lakini yeye kwa vile mtu amemwambia, alicomment pale, ataka kufuata ile
Ajali wala sikii. Ndio.
Bora aridhisha watu.
comment aridhishe watu haswa kuliko kumridhisha Mwenyezi Mungu na mamake yani.